Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kampuni ya ujenzi ya Meko imesema imelazimika kuendelea na ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete kujenga vipande vipande baada ya kuwepo kwa baadhi ya wananchi nyumba zao kuwa bado hazijalipiwa fidia licha ya malipo yaliyofanyika Februari mwaka huu. Hayo yameelezwa na mhandisi wa kampuni ya ujenzi wa Meko, Mhandisi Nasoro Ramadhan Kalola, alipokuwa akizungumzia maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo tangu kusainiwa mkataba wa ujenzi huo Septemba 2021.
Serikali ilikuwa haijafidia wananchi nyumba zao kuondoa, ambapo tulianza mradi hivyo kwa sehemu ambazo zinaweza zikafanyika mpaka serikali ilipoanza kufidia mwezi Agasti 2022 ndo ilifidia kilomita 4.5 za mwanzoni tu na sio barabara nzima. Lakini kukiwa na changamoto hizo za watu kutolipwa majumba yao kuondoa, pamoja na pia kulikuwepo na changamoto nyingine kwa kulikuwepo na kebo za mawasiliano, mkonga wa mawasiliano ambao ulikuwa bado haujaondolewa. Kwa hiyo mwezi Mei mkonga wa mawasiliano ndo alianza kuondoa, lakini serikali ilikuwa bado haijaanza kufidia wananchi. Ina maana serikali ilianza kufidia, lakini sisi tulianza kazi za usafishaji wa barabara. Kazi ya usafishaji wa barabara tulianza, lakini ikaja serikali kufidia kuanzia mwezi Agasti mwaka 2022, ambapo lakini ilianza kufidia kilomita 4.5 tu za mwanzo. Wakati sisi tukiwa tumeanza kazi kwa kurukaruka, ilipofidia zile sehemu ambazo tuliruka ndo tulirudi tena kutanua hiyo barabara kupata upana wa barabara ambao unaohitajika.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia wa Mzambarauni Utakao, Bakari Seif Juma, amethibitisha uwepo wa malalamiko ya baadhi ya wananchi ambao hawajalipwa fidia licha ya nyumba zao kuhakikiwa mara mbili na serikali kabla ya malipo ya kwanza kufanyika kupitia benki.
Kuna malalamiko baadhi ya wananchi wa shehia yangu ya Mzambarauni Utakao kama ambao nimetambulisha hapo awali. Kuna mpango wa barabara Chake Wete. Sasa kuna nyumba baadhi yake zilifanywa tathmini awali kwa kuingizwa kwenye mpango wa barabara, lakini kwa bahati mwisho wake hatua ya malipo hasikuingiza kwenye malipo. Utaratibu wa mwanzo ilionekana kwamba zimo na zinastahili kwamba zitoke ili kupisha barabara Chake Wete ipite, na wakapita mara ya pili kuhakiki, lakini mara ya mwisho katika fomu ya malipo majina hayakuonekana. Sasa sikujua kwamba kipi kilichopo, na ndio maana wananchi wangu wakalalamikia hilo kwamba majina katika utaratibu wa malipo hayakuonekana, na hali ya kuwa kwamba hata ukiangalia peji ambazo zinaonesha barabara kupita zipo chini ya nyumba. Baada ya siku ya malipo ama kusaini fomu zile za malipo kwa wale ambao majina yao yalikuja, tuliongea na afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Pemba kumpa kwanza hili swala, lakini pia na yeye akalipokea kwa mikono miwili na akaniahidi kwamba siku ya pili shia nitakuja kwenye site kuona kile ambacho wananchi wako wanakilalamikia. Ni dhahiri kwamba siku ya pili alikuja na akaona na akazungumza na wananchi. Kikubwa alisema kwamba analichukua na litafanywa kazi. Kubwa zaidi, maelezo ya afisa mdhamini ni wananchi kuwa na subra. Serikali ipo na tayari imeshaliona na italifanyia kazi.
Akizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wananchi waliokosa malipo ya fidia wamesema hawapo tayari kuvunja nyumba zao kabla ya kulipwa fidia kwa.
Kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kwenda kuishi na familia zao.
Kwa hivyo tuliandikisha na tukaenda kila pahali, alafu siku ya mwisho ya kutajwa majina kule sisi tuliambiwa hatumo msikiti. Na hivi sasa ushaanza kuvunjika, mfano maana washabia makucha mpaka kwenye apron zote washabia makucha. Kwa hivyo suala letu ni kwamba kwa msikiti ulipo twaomba kwa watu na sisi tulipwe. Kama si hivyo tena itakuwa ni hiari ya serikali tena, maana serikali ina mkono mkubwa.
Serikali naombea watulipe malipo na sie tupate pahali pa kujistiri na watoto.
Jina langu Said Nasor Said.
Kwa mara hii
Naam. Kauli yetu kama wananchi wa shehia hii, sisi tunataka wapitie tena kuhakiki uzuri, kwa sababu kuna nyumba zimetiwa pegi mpaka hapo hazimo, unaona, na kuna nyumba pegi zikule wamo. Kwa hiyo tunaona kwanza umefanya upendeleo mkubwa. Serikali kwa wito wa serikali naambia watulipe. Serikali tunaomba itulipe.
Ikitokea haujalipwa labda kwenye utaratibu wa kuendelea kwa kujengwa kwa barabara hizi, zipi hatua ambazo unazichukua kwa sasa?
Mie haijapita barabara, lakini nachimbuliwa mpaka hapo. Sheha iona huyo na kila kitu inachimbuliwa hapo, makucha yapo chini ya nyumba. Kwa hiyo hivi sasa nishapata nini? Zani maswala au nieleze mie? Jengine ni kuwa mimi nimeandika barua na nimepata muhuri wa sheha ili kudai na mpaka leo sijajibiwa.
Umeipeleka wapi?
Nimepeleka mawasiliano kama nilivyoambiwa niandike barua nipeleke mawasiliano. Tayari nimeshaandika barua na nimepigwa muhuri ni sheha huyo hapo, na nimepeleka mawasiliano kama walivyotaka wao, lakini mpaka leo sijajibiwa wala sijapitiwa.
Hii barua uliambiwa uandike na nani, mawasiliano wenyewe au
Barua? Baada ya kufuatilia niliambiwa niandike barua kama nina madai, kwa sababu kwanza nilikuwa na madai ya kibanda changu, nililipwa pesa kidogo sana cha biashara ambacho mwenyewe kila mwaka nikipata 800,000, leo napewa milioni 5. Haya, zitanisaidia nini? Nakodisha kila mwaka 800,000, leo napewa milioni 5. Sinaathirika mie? Ha? Sinaathirika? Kwa hiyo ipitie, ituangalie tena hiyo tathmini tuliopigiwa wengine hairidhishi. Tathmini iliyopigwa hairidhishi kabisa.
Asante.
Watu wa serikali ndio waliotuambia majina hayamo.
Kutoka wizara gani?
Wizara wa mawasiliano. Tulipowauliza wakasema nyinyi hamumo katika nini zenu, wakasema kachukueni namba za nyumba. Tukaenda tukachukua namba za nyumba, tukaambiwa hatumo vile vile.
Kampuni ya Meko Zanzibar imekuwa na mjadala mkubwa kutokana na kujenga barabara zake zenye kiwango cha ubora tangu kuanza kufanya kazi zake Zanzibar, ikiwemo kujenga barabara ya Amani Dunga, Bumbwini Kinyasini, Mazizini, Fumba, Mwana Kwerekwe, Kibonde Mzungu, Matemwe, Nungwi, Wete Konde, Wawi, Mbaoni, Pagali na Gamba visiwani hapa.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.